Rais wa Urusi Vladimir Putin amelaani kuuawa kwa Kiongozi Mkuu wa Irani Ali Khamenei, lakini hakuwataja wazi wahusika wa shambulio hilo. Khamenei aliuawa tarehe 28 Februari katika mashambulizi yaliyodaiwa kufanywa kwa pamoja na Israeli pamoja na Marekani dhidi ya Iran. Siku moja baada ya tukio hilo, Putin alituma ujumbe wa rambirambi kwa Rais wa Irani Masoud Pezeshkian akisema mauaji hayo ni kitendo cha ugaidi na pia ni ukiukwaji wa wazi wa maadili ya binadamu na sheria za kimataifa. Hata hivyo, katika kauli yake hakutaja moja kwa moja nchi zilizohusishwa na shambulio hilo. Mnamo mwaka 2025, Urusi na Irani zilisaini makubaliano ya ushirikiano wa kimkakati. Hata hivyo, makubaliano hayo hayajumuishi kifungu cha ulinzi wa pamoja, jambo linalomaanisha kuwa Urusi haina wajibu wa kutoa msaada wa kijeshi ikiwa Irani itaweza kushambuliwa. Maafisa wa Kremlin pia wamesema kuwa Irani haijaomba msaada wa kijeshi kutoka kwa Urusi, hivyo Urusi haihusiki moja kwa moja na mzozo huo wa kijeshi. Hii si mara ya kwanza kwa Putin kutoa kauli ya tahadhari katika matukio yanayohusisha washirika wa Urusi. Mwezi Juni mwaka 2025, wakati Marekani iliposhambulia miundombinu ya nyuklia ya Irani, Putin alilaani shambulio hilo akisema ni uvamizi usio na msingi wala haki, lakini pia hakuitaja Marekani moja kwa moja. Katika miaka iliyopita, Putin alikuwa akizungumza kwa ukali zaidi katika matukio kama haya. Baada ya kuuawa kwa kiongozi wa zamani wa Libya, Muammar Gaddafi, mnamo mwaka 2011, Putin alikosoa vikali operesheni za kijeshi za kigeni na kusema zilikiuka sheria za kimataifa. Vilevile alizungumzia kwa kina kuondolewa madarakani kwa rais wa zamani wa Ukraini Viktor Yanukovych mnamo mwaka 2014, akiwataja viongozi wa Ulaya kuwa walishirikiana na upinzani kumwondoa madarakani. Katika tukio jingine, baada ya kuanguka kwa utawala wa rais wa Syria Bashar al-Assad mnamo mwezi Disemba 2024, Urusi ilimruhusu kuishi nchini humo. Hata hivyo, Putin hakuwataja waliokuwa nyuma ya kuanguka kwa serikali hiyo. Baadaye alimpongeza rais mpya wa Syria Ahmed al-Sharaa kwa juhudi za kurejesha utulivu nchini humo. Mnamo mwezi Januari mwaka 2026, wakati aliyekuwa rais wa Venezuela Nicolas Maduro alipokamatwa na majeshi ya Marekani, Putin hakutoa tamko lolote hadharani. Badala yake, viongozi wengine wa Urusi akiwemo Dmitry Medvedev ndio waliokosoa hatua hiyo. Wachambuzi wa siasa wanasema mwenendo huu unaonyesha mabadiliko katika namna Kremlin inavyozungumza kuhusu matukio ya kimataifa. Mchambuzi wa siasa Alexander Baunov anasema mfumo wa mawasiliano wa Urusi unatumia mbinu ya kauli tofauti ambayo Wizara ya Mambo ya Nje hutoa kauli kali zaidi huku Kremlin ikitoa matamko ya tahadhari. Kwa upande wake, mwanahabari Ekaterina Kotrikadze anasema Putin yupo katika hali ngumu kisiasa kwa sababu washirika wake kadhaa wameanguka mmoja baada ya mwingine. Putin anasema hawezi kuikosoa Marekani kwa ukali kama alivyokuwa akifanya hapo awali, lakini pia ukimya wake unaweza kuonekana kama ishara ya udhaifu. Wachambuzi wengine wa siasa akiwemo Alexander Morozov wanasema mzozo wa Irani umeiweka Urusi katika nafasi ngumu zaidi katika siasa za kimataifa. Naye mchambuzi Sergei Shelini anaamini kuwa Putin sasa anamtazama kwa tahadhari zaidi rais wa Marekani Donald Trump, huku hali ya kutoaminiana ikiendelea kuongezeka. Kwa ujumla, wachambuzi wanaona kuwa majibu ya Kremlin kuhusu kuuawa kwa Ali Khamenei yanaonyesha mabadiliko makubwa katika namna Urusi inavyochagua kauli zake katika siasa za kimataifa. Mpaka hapa napofikia tamati, Nikusihi endelea kusalia nasi kupitia Coprol Media. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, ni kuombe subscribe ili usikose taarifa yoyote mpya. Coprol Media tunahakiki ukweli kabla ya kukujulisha.